Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Welcome to the morning catechesis brought to you on 107.3 FM, Radio Maria Kenya, Nairobi, by the priest director, Reverend Father Peter Ken Njonge. Nitaitika ukiniita mwalimu.
Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program.
Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Bila shaka basi nawakaribisheni kwa heshima na taadhima katika kipindi hiki unachokienzi na unachokipenda sana cha katekesi yetu. Ni mimi wenu Padre Peter Ken Njonge, padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya, nikuwakaribisheni nyote katika kipindi hiki tuweze kusoma zaidi kuhusu ungamo la imani yetu, the profession of faith, na tuweze kuuliza Mungu wetu basi atupe upendo dhabiti, huku leo tukisherehekea sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. It is the feast of St. James the Great, and we ask the good Lord also in our own simple ways also to give us the virtue of humility so that we may always do his will. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya siku ya leo. Tunakuuliza Mungu Mwenyezi uzidi kutubariki sisi, hasa wakati huu tunapojifunza mengi kuhusu imani yetu. Kama ulivyotuambia leo, tuwe watu wanyenyekevu na tuwe watu ambao watatumikia wengine. Tunakuomba Mungu Mwenyezi wa milele uzidi kutubariki sisi, wasikilizaji wetu, wafadhili wetu, na sisi sote wa Kristo na watu wote katika dunia nzima, ili tuweze kutekeleza yote ambayo tutayafanya kulingana na mapenzi yako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mama yetu Maria, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kama nilivyosema, karibuni sana sana katika kipindi hiki unachokipenda sana cha katekesi yetu, na tulikuwa tunaongelelea kuhusu binadamu, na tukaona wakati tulikuwa tunaongea kuhusu LGBTQ tukasema Mungu alituumba kwa mfano wake, na kwa hivyo sote hatustahili kufanya mambo ingine. We are supposed to know that we were created by the image of God for a purpose. Ndio maana swali yetu kuu katika kipindi hiki chetu ni eti, where do we read in the Bible about the fall of man? Where do we read in the Bible about the fall of man? Kwa sababu in fact sasa baada ya kuongelelea kuhusu mwanadamu tulienda tukaona umoja wa mwili na roho, umoja wa mwili na roho. Na of course tukazidi hivyo na tukaona jinsi Mungu alivyoumba mwanamke na mwanamume, akawaumba kwa mfano wake. Then tukaona mtu katika paradiso, na nikawakumbusheni ya kuwa that the four last things after everything, it will be death, then judgment, then hell or paradise. Hizo ndizo mambo za nne mwisho kabisa: kifo, hukumu, basi kwenda mbinguni ama kwenda kwa shetani. Na ndio maana unaona kanisa vile vile katika mwezi wa 11 hasa tarehe 2 tunaombea wafu, ili tuweze kukumbuka ama kujua ya kuwa kunalo kanisa la wanaosafiri sisi, Lakini sote tunastahili kujiunga na kanisa la washindi. Of course the triumphant church. Na kwa hivyo sasa baada ya kuona mwanadamu alivyoumbwa, sasa leo hii tutaingia katika ibara ya 7, kuanguka dhambini. Na ndio maana swali kuu ni eti, where in the Bible do we read about the fall of man? Where? Which book? And more so even which chapter? Ni vizuri sana tujue hivyo. Na kwa hivyo sasa kama tunavyosikia katika wimbo, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? So kama Bwana wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Na ndio maana sasa tunastahili kujua hamna mwanadamu hata mmoja ambaye ni mkamilifu. Even I keep saying that God never called or calls the qualified, who qualifies the called. Na kwa hivyo baada hata ya Mungu kuumba mtu na kampa kila kitu, alianguka katika dhambi. Na ndio maana sasa nataka kukwambia hakuna mtu mzuri dunia hii. Na every time we fall we wake up, of course, but don't always capitalize on your weakness. Usiitikie kila wakati eti wewe unasema mimi tu nitakaa na dosari zangu, mi najua Mungu ananijua mimi am weak. Yes, you're weak, yes, but always stand strong for your God. Na kwa hivyo kuanguka dhambini kama Mwalimu Mkasa kutoka Tanzania anavyotuambia, utabi mchafu wa moshi mzito. Nyinyi niliowasamehe, nyinyi niliowakosea nisameheni, kwa sababu mtu tu ni mtu wa kutenda dhambi kila wakati. Na kwa hivyo katika kipengee cha 385 tunaambiwa Mungu ni mwema bila mipaka na kazi zake zote ni njema. Ni neno jema kumshukuru Bwana, kwa sababu yeye ni mwema kila wakati na mambo yake yote ni, ndio maana tunaambiwa Mungu ni mwema bila mipaka na kazi zake zote ni njema. Hata hivyo hakuna anayeweza kuepa mang'amuzi ya mateso ya mabaya yaliyomo katika maumbile, ambayo yanatokana na upungufu wa viumbe vyenyewe, na juu ya yote swala litokanalo na utovu wa maadili. Ubaya watoka wapi? So we can ask, kama Mungu ni mwema na ametuumbia mambo mema, na anatutakia mema, basi ubaya watoka wapi? Uovu unatoka wapi? So najiuliza hivyo. So ubaya watoka wapi? Na Mtakatifu Agostino vile vile alijiuliza hivyo, ubaya watoka wapi? Na hakupata jibu, asema Mtakatifu Agostino. Na jibu la utafiti wake wenye maumivu hautapata mwanya mwingine kutokea isipokuwa kumgokea Mungu aliye hai. Maana ile siri ya kuasi haitafichuliwa isipokuwa ndani ya siri ya utauwa. So mfunuo wa pendo la kimungu katika Kristo umeonekana upande mmoja wa kuenea kwa uovu na kwa upande mwingine kwa utele wa neema. So lazima kukabiliana na swala la asili ya ubaya, tukikazia macho imani yetu juu ya yule ambaye peke yake ni mshindi. So hata kama sisi ni wenye dhambi, even if we are weak, let us always stand strong for our God. Na sasa ndio maana unaona watu wanajiuliza, kama Mungu ni mwema, kama Mungu anatutakia mema, basi uovu, ubaya unatoka wapi? Ubaya unatoka wapi? Hata hivyo ndivyo tunastahili kujiuliza. God has been good and gracious for us. Then Mambo haya yote mabaya haya yote inatoka wapi? Kumbuka hii ni idhaa unayoipenda sana, idhaa ya Mama Radio Maria Kenya, Nairobi 107.3 FM, na unaweza ongea na sisi kupitia kwa short SMS 23405, na vile vile tuko live Facebook yetu Radio Maria Kenya dash Nairobi. Kumbuka hiki ni kipindi unachokienzi sana, Catechesis, na of course tunajifundisha mengi kuhusu imani yetu na hasa kuhusu vile tunavyostahili kukaa tukiwa watu wasiokuwa na dhambi. So katika kipengee cha kwanza basi, katika anguko la dhambi, tunao pale ambapo dhambi ilizidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. So ukweli wa dhambi, wacha sasa tuone ukweli wa dhambi, ukweli wa dhambi. So dhambi imo katika historia ya wanadamu, nimemwambia hivyo, na wakati nilikuwa nasema ya kuwa Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwa hivyo kwa Mungu kuna msamaha, lakini sisi ni wenye dhambi. So katika dhambi imo katika historia ya mwanadamu. So ingekuwa ni upuzi kujaribu kukataa au kujaribu kuupa majina mengine ukweli huu unaotatanisha. The truth about the sins. So tunapojaribu kutambua dhambi ni nini, hatuna budi kwanza kujua uhusiano wa ndani ya mtu na Mungu, maana nje ya uhusiano huu ubaya wa dhambi hauwezi kufichuliwa katika ukweli ambao unamkataa na kumpinga Mungu. So hata unapoendelea kukandamiza maisha ya mtu na historia. Kwa hivyo we have to know that sins are there, of course. Na hakuna vile watu wanasema hapana, mi nitadanganya kwa sababu kudanganya ni kadhambi kadogo. Hakuna kadhambi na dhambi. Zote ni dhambi. Ukiniangalia vibaya ni dhambi. Ukisikia wivu juu yangu, yes. Ukiongea kunihusu, hiyo yote ni dhambi. Wacha kusema mimi nitasegenya kidogo tu. Yote ni dhambi. Na kwa hivyo ukweli wa dhambi na hasa dhambi za mwanzoni unaeleweka tu kwa mwanga wa ufunuo wa Mungu. So bila kumjua Mungu kama unavyojifunua, haiwezekani kujua wazi dhambi. So na hapo inawezekana kushawishiwa kuieleza dhambi kama kasoro tu ya kukua. So pia kama udhaifu wa kisaikolojia kupitia au kama tokeo lisilozuilika la mfumo wa kijamii usiofaa na kadhalika. Ni katika kujua tu mpango wa Mungu tunaweza kujua kwamba dhambi ni kutumia vibaya uhuru ule ambao Mungu anawapa watu aliowaumba ili waweze kumpenda na kupendana wao kwa wao. Kwa hivyo wakati tunakataana na ukweli ya kuwa tunaweza kuwa, we all gear to be saints. Of course, if you want to be a saint, you can. Kwa hivyo yote yawezekana kwa imani, yote yanaweza wezekana, uitwe hata wewe. Mtakatifu Odira, tunaweza sikia hivyo katika litania.
No.
Kwa sababu hakuna mtu eti hawezi kuwa saint. Ni sisi tu tunataka tu kufanya eti mambo ama Mtakatifu Subanis, unaona? So we can all be saints. Lakini wakati tu tunapenda tu kushinda tukianguka kwa dhambi, basi then of course tunapata na mashida. So kwa hivyo tuweze kupata sasa pumziko kidogo, na tukirudi sasa tuweze kuendelea kusoma zaidi. Kumbuka ni idhaa unayoipenda zaidi sana, Radio Maria Kenya, Nairobi.
Well, may it be so. Ave Maria, power to you. You're still on with the morning catechesis. Our big question today is that where Where do we read in the Bible about the fall of man? Where do we read in the Bible about the fall of man? Remember, this program is meant for you. You can participate by sending us a text on 23405 without being charged anything, free of charge, and also our WhatsApp number 0740566552. You can also call live on 011 000 2009. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama?
Oh, nani angesimama? Angesimama ni nani? Angesimama mbele yako. Nani angesimama mbele yako? Kwa hivyo ni lazima tujue it is true that we are all weak. Sisi ni wanyonge, lakini kwa msaada wake Mwenyezi Mungu we remain strong for our God in our weakness. Just like St. Paul says, when I'm weak, I'm strong. Na kwa hivyo we are not supposed to capitalize, kama nilivyosema, in your own weakness, kwa sababu watu hivyo wana shida wakisema, kwa nini wewe shida yako ni kushida ukitusi watu? It is my weakness. It is not your weakness. Work on it. Work on it. Kwa nini wewe una shida ukichelewa kuja kazini? It is my weakness. Which weakness? Wachana na blanketi.
Amka.
Human weakness.
Yes, amka. Amka. Nenda. Wake up and go. Mbona ufanye vizuri shuleni? It is my weakness kutosikia. Huh? Kutosikia. Huh? And the library is there, the books are there, the teachers are there. That's why we are asking, where in the Bible do we talk or do we learn about the fall of man? Remember, this is Radio Maria Kenya, Nairobi, 107.3 FM. You can still talk to us. I can see people are still talking to us using our short SMS code 23405. Na tuko live Facebook. Tuko live Facebook pale Radio Maria Kenya dash Nairobi. Vile vile najua you can talk to us anytime. So kabla ifike huo wakati tuone ujumbe wenu, na tayari naona watu wameanza kujibu maswali. Kujibu. Kuna mmoja hata ameshajua tayari.
No.
Nimeona hapa kwa short SMS code. Asante sana for that. Ni vizuri sana kusema jina lako na unakotoka. Kwa hivyo ni vizuri sana kusema jina lako as you write the short SMS. Kumbuka hautatozwa ada yoyote ukituma hiyo SMS. Ni vizuri sana useme mie naitwa Karuruma, nasikiliza kutoka Mwihoko, you see, and like that. Na kwa hivyo sasa hebu tuone dhambi ya asili, ukweli wa kimsingi wa imani, dhambi ya asili. Nikiongea hivyo sasa ujue niko karibu sasa kukupa Mwakenya wa the answer. Dhambi ya asili, ukweli wa kimsingi wa imani. So kadri ufunuo unavyoendelea ndivyo ukweli wa dhambi huzidi kuwa wazi. So ingawa taifa la Mungu la Agano la Kale lilitambua kwa namna fulani hali ya kibinadamu kwa mwanga wa historia na kuanguka iliyosimuliwa katika kitabu cha Hata hivyo alikuwa katika nafasi, sitasema ni kitabu kipi, ndio maana nikaruka, ya kutambua maana ya mwisho ya historia hiyo. So maana inayoelezeka kikamilifu tu kwa mwanga wa kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Giza ondoa. Giza ni nini? Dhambi zetu. Mwanga wa Kristo. That's why Jesus resurrected. And that's why every time wakati wa Holy Saturday tunaingia kanisani kama kuna giza, lakini tunaingia na mwanga ili tuweze kuchoma mambo yote machafu. So ni lazima kumfahamu Kristo kama asili ya neema ili kumwelewa Adamu kwa asili ya dhambi. So ni Roho Mfariji aliyepelekwa na Kristo mfufuka, aliyekuja kuhakikisha ulimwengu ama kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Kwa kufunua yeye ambaye ni mkombozi wa dhambi. Njoo wangu mfariji. Na mapaji yake saba. Takuomba uje Roho Mfariji, uje Roho Takatifu Mfariji. Kwa hivyo anakuja hasa ili tuweze kukumbusha kuhusu dhambi zetu. Unajua saa ingine unaweza kuwa unataka kufanya kosa, lakini unasikia na huko ndani kasauti kanakwambia wacha, wacha, wacha. Wacha kuchukua pesa za huyo mtu. Kumbe hako kasauti ni ka Roho Mtakatifu. Kanataka kukumbusha ya kuwa it's not good. Si vizuri uchukue kitu ambacho si chako. So mafundisho juu ya dhambi ya asili ni kama upande mwingine wa habari njema kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa watu wote, kwamba wote wana lazima ya wokovu na wokovu umetolewa na Kristo kwa wote. So kanisa lililo na nia ya Kristo linajua kwamba haiwezekani kupunguza nguvu ya ufunuo juu ya dhambi ya asili bila kuharibu fumbo la Kristo. So namna ya kusoma simulizi la anguko. Sasa hapo ndipo answer iko.
The answer is there. Kwa hivyo nitaruka hapo kwa sababu bado we are still there. Lakini nikimalizia nitamaliza na hapo. So sasa wacha tuone sasa, tumeona sasa kuanguka dhambini, alafu sasa tumeona ukweli wa dhambi na dhambi ya asili, ukweli wa kimsingi wa imani. Sasa wacha tuone anguko la malaika. Kumbuka tuliongea kuhusu malaika. Naweza kumbuka tukisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Every mass ni lazima padri ana chant ama ana recite hivyo. Kwa hivyo sisi pamoja na jeshi la malaika. Na kwa hivyo si eti ni binadamu tu anaanguka, hata malaika.
Naam.
You see? Anguko la malaika.
Malaika.
Watu wengine hawajuangi shetani Lucifer alikuwa malaika.
Naam.
Yeah. Lakini what happened?
Kiburi.
Kiburi. You know, pride comes before a fall.
F.
Yeah. Jifanye tu. Nafinyilia watu tu. Yes. Pride comes before a fall. Yeah. It happens. Kwa hivyo si binadamu tu hapa, ndivyo katekesi yetu inatuambia. Kumbuka mimi haya si mambo yangu ambayo nayasema. Mwenye unaniona Facebook you can see. Natumia katekesimu ya kanisa Katoliki. KKK, na kwa kizungu ni CCC. The Catechism of the Catholic Church. Na ndio inatuambia hivyo. So acha sasa tuone anguko la malaika. So nyuma ya chaguo la ukaidi wa wazazi wetu wa kwanza, kuna sauti ya kishawishi inayompinga Mungu, ambayo kwa wivu inawaangusha katika mauti. Maandiko ya mapokeo ya kanisa yanamwona mshawishi huyo ni malaika aliyeanguka aitwaye Shetani, ama kwa lugha ingine halisi ni Ibilisi. Anguko la Shetani ama Ibilisi. So kama malaika anaanguka, what about you? You know, the mistake becomes a mistake when you repeat it. Lakini ukionywa, ukiambiwa, this is the way, you know, this is the way. Yeah. Na kwa hivyo kanisa linafundisha kwamba mwanzoni shetani alikuwa malaika mzuri aliyeumbwa na Mungu. Na tukumbuke shetani alikuwa mwanakwaya. Yeah. Alikuwa anaimba tena.
Sio soprano.
Hapana, alikuwa anaimba tena. Ndio maana katika misa unasikia Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo atarudi tena.
Tena.
Hapo kwa tena, hapo hapo hapo. Hapo kwa shetani Ibilisi.
No.
Atarudi tena. Hapo hapo. Alikuwa hapo. Alikuwa na sauti safi sana. Shetani. So Ibilisi na pepo wengine wabaya waliumbwa na Mungu wakiwa wazuri. Kwa hivyo kama watu wengine wanavyosema, eti mimi leo nimeona shetani na nini na watoto wake, ni ukweli. So lakini wao wenyewe walijifanya wabaya kwa matendo yao.
No.
Because of pride, kiburi tu. Unajiona tu ni wewe.
No.
Since now you can sing very well. Hatuwezi ishi kwa amani. Since sijui eti wewe ni nani, hatuwezi ishi kwa amani. You know, kujiona tu, kujivuna tu. So maandiko yanaongea juu ya dhambi ya malaika hawa. Anguko hili latokana na uchaguzi huru wa roho hizi zilizoumbwa na kumkataa Mungu kabisa na utawala wake bila kurudi nyuma. Kumbuka hata wakati wa ubatizo. Kabla nikuulize kama unasadiki Mwenyezi Mungu, nakuulizanga wamkataa shetani. Kwanza kabisa ni lazima umkatae kwanza.
Mkatae.
Ibilisi na mambo yake yote na hila zake zote. Then ili nikuulize unasadiki, because you cannot believe na hizo mizigo, na hiyo mizigo ya huyo shetani Ibilisi.
You have to surrender.
Yes, you have to. Na ni jamaa Mimi nikishika shetani kama sijui nitamshambulia namna gani Because ni yeye tu and you know, yeah, unajua kuna tofauti ya Mungu na shetani. Mungu anakujua kwa jina.
No.
God knows you with your name.
No.
Anajua mimi naitwa Subanese Odira.
No.
Anakujua vizuri sana.
No.
AKA Jacob.
No.
Lakini shetani hakujui kwa jina. Anakujua na hiyo weakness yako.
Your weakness.
Yes. Kama ni wizi, anakujua with that.
No.
And he comes that time na kukutempt. Uweze kuchukua vitu za watu sana. Kama ni masengenyo, anakupa hiyo maneno akuweza. Kama ni matusi, kwa sababu kuna watu ni kama wako na dictionary ya matusi. Akianza kutusiana ni
A to Z.
yes, haraka hata bila kuangalia. Anaweza itana mambo ushangae. So that is hiyo ndio tofauti ya Mungu na shetani. Yes. Kwa hivyo tunaambiwa, tunakuta dokezo la uasi huu katika maneno ya mshawishi wa wazazi wetu wa kwanza. Nanyi mtakuwa kama Mungu. So Ibilisi ametenda dhambi tangu mwanzo. Yeye ni mwongo na baba wa uongo. Imagine. Yeye ni muongo na baba wa uongo.
Baba wa uongo.
He is the father. Imagine. Yeye ni muongo na ni baba wa uongo.
Uongo.
Yes. Yes, uongo.
All lies comes from him.
Yes. Exactly. He is the father. He is the father of all lies. You can imagine such a thing. Okay? Kwa hivyo kumbuka, hata wakati sasa vile vile alidanganya Eva. Huh? The same Ibilisi tu, shetani. Because alijua weakness ya Eva ilikuwa kupenda kukula.
No.
So akajua, oh, unapenda kula sana. Acha niende nikwambie, mbona usikule ile tunda iko katikati ya shamba? Mlidanganywa. Ukila hiyo utafunguka macho haraka sana. Baada ya kufanya hivyo, na yeye anapelekea Adam. Naye Adam alipopelekewa tu hivyo tunda, wakati tu alianza kutafuna hivyo, akamuuliza imetoka wapi? Katikati ya shamba. Ikakatalia hapa. Ndio unaona anga sisi wanaume tuko na Adam shape. Unaona? Ikakataa.
Haikumezwa.
Saa kumeza. But unaona ni shetani ambaye alifanya hivyo. Kwa hivyo tuweze kupata pumziko kidogo, na tukirudi sasa tutaendelea kusoma zaidi kuhusu anguko la malaika. Kumbuka we are talking about sins, dhambi, anguko la mwanadamu, anguko la malaika, dhambi asili, hizo zote ndizo tunasoma katika catechesis yetu. Kumbuka radio hii ni Radio Maria Kenya, Nairobi.
Well, thank you so much. You can reach us through SMS number 23405 or call on 011 000 2009. You can also WhatsApp us on 0740 566 552 as we still learn about the fall of man. Where do we read in the Bible about the fall of man? Where do we find it in the sacred scriptures? Because your duty as a Christian is also to get to understand the scriptures. Well, reach us through our communication handles.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo tuangaze. Kristo mfufuka, Kristo mfufuka, Kristo mfufuka utuangaze. Giza ondoa, giza
Dhambi tuoshe, mwanga wa Kristo utuangaze. Always we are told walk in the light, walk in the light, because the truth will always set you free. Na kwa hivyo ndio maana Yesu Kristo akafa na akafufuka kwa ajili yetu sisi, kwa sababu alitupenda sisi wanadhambi. Na ndio maana tunaambiwa na tunaulizwa vizuri sana, ni vizuri sana, vizuri sana tujue ya kuwa even if we are weak, let us always be strong. Anguko la malaika. Na ndio maana tunaambiwa katika kipengee cha 393 kwamba dhambi ya malaika haiwezi kusamehewa. So inaonyesha tabia ya uchaguzi wao wa kutorudi nyuma, wala si kasoro katika huruma ya Mungu isiyo na mipaka. So hakuna uwezekano kwao wa kutubu baada ya kuanguka, kama vile hakuna uwezekano kwa watu kutubu baada ya kifo. So maandiko yanashuhudia hasara ile iliyoletwa na huyu ambaye Yesu anamuita muuaji tangu mwanzo. Na hata hivyo ndiye aliyejaribu kumpotosha Yesu asitimize utume aliyokabidhiwa na Baba. So mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. So the most important work of Jesus was at least kuangamiza kazi yake yote Ibilisi aliyoianza. So miongoni mwa kazi hizi mbaya zaidi kulingana na matokeo yake ni kishawishi cha udanganyifu kilichomfanya mtu akamkaidi, amkaidi Mungu. You see? Because the devil is very cunning, very cunning. So nguvu ya shetani ina mipaka. Yeye ni kiumbe mwenye uwezo kwa vile ni roho tupu. Hata hivyo ni kiumbe tu. Hawezi kuzuia ujengaji wa utawala wa Mungu. So ikawa shetani anafanya vitu ulimwenguni kwa chuki dhidi ya Mungu na utawala wa Yesu Kristo, na hata kama tendo lake linasababisha madhara makubwa ya asili ya kiroho, ingawa si moja kwa moja, pia kwa asili ya vitu vinavyoonekana kwa kila mtu na kwa jamii. Tendo lake linaruhusiwa na maongozi ya Mungu ambaye kwa nguvu na upole anaongoza historia ya mtu na ya duniani. So kwamba maongozi ya Mungu yanamwacha shetani afanye kazi zake ni fumbo kubwa. So lakini nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kuna wimbo mmoja ambao unasema, lo, kumbe ni wewe shetani uliyenisababisha nikasengenyana. Unaona? Eti nimevuja mkataba na kwa hivyo you see, eti lo, kumbe ni wewe shetani. You see, shetani can make you do anything. Do anything. Na hivyo ndivyo sasa unaona shida zetu katika maisha yetu. Shida zetu ni hivyo tu. But remember, please be strong. Be strong for God. Na kwa hivyo kwa sasa ninge soma short SMS zetu ziko hapa, alafu tupate kibao, alafu tukirudi sasa tutafungulia mitambo yetu tuweze kusomewa arafa mlizoziandika. Kwanza kabisa tunaona God is good Father and Sudanese ni Jeremy Wadadora. Asante sana, mafundisho mazuri kila mara yananifanya kujiona mdhaifu mbele ya Kristo. Asante sana Jeremy Wadadora, lakini of course you can do something and it's not a must ukae hivyo. So Father, mafunzo yako ni mazuri, barikiwa sana. Ni Richard Muli kutoka St. Augustine Choir, St. Margaret Church, South B Parish. Asante sana Richard, nashukuru sana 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 sana, na usalimiwa na kwaya wenzetu. So mambo Sumanis, Ni Genesis. Najua mmegogo tayari. Lakini Genesis 3 1 to 13. Thanks. Asante sana. Hukusema ni nani, lakini apigwe makofi sana. So Paris the living God. Oh, praise the ameandika inastahili kuwa praise the living God.
Praise.
Amen. Asante sana. Kila wakati unapoandika andika na useme mimi ni nani na nasikiliza kutoka wapi. So we get in Genesis. Hata wewe hujaandika jina, asante sana. But which Genesis? You know, Genesis ni iko na chapter mingi. So niko ndani ni Luka Muranda nikiwa hapa Nairobi. Asante sana Luka kutoka Mwamuto. Kitabu ni Genesis. Ni sawa Genesis, lakini Genesis ipi? Naitwa Priscilla, nasikiliza kutoka Nairobi. Asante sana. Nairobi wapi? Nairobi wapi? Kwa sababu hata sisi tuko Nairobi hapa.
No.
Hata sisi tuko Nairobi. Tumsifu Yesu Kristo. Uasi wa binadamu tunasoma kutoka kitabu cha Mwanzo 3 kutoka kwa Mwanzo mpaka 13. Asante sana, mpigie makofi sana. Mimi ni Ken Komoro kwa director Ngong Parish. Asante sana, na tunashukuru sana watu wa Ngong.
No.
Wamekuwa wengi sana katika kupenda redio yetu.
No.
Na of course nashukuru sana wengine nilipatana nao pale Regina Coeli na wakasema watakuwa wakitufadhili. Asanteni sana, tukianza na paroko mpya wa Regina Coeli Father James Kenothia na assistant wake Father John Githinji.
No.
Asanteni sana kwa sababu ya ukarimu wenu, na hasa watu wote wa Ngong tunawashukuru ni nyote. So Luka kutoka Malava. Asante sana. Kitabu ni Genesis chapter 1. So I'm Julius from Kamba, the fall of man we get in the book of Genesis chapter what? So Genesis 3, Karo Nzwe. Na asante sana. Of course.
Akiwa Enzo.
Yes, Enzo.
No.
So don't say only chapter 3, but where?
No. Be specific.
Yes. So that's, of course, it is Genesis chapter 3, ni ukweli, the fall of man, lakini from which verse? So we get, or we got in the book of Genesis, sijui mlipata mkiwa na nani? In story of creation, ni Jeremy. Ni Jeremy. Very well. Makofi kwa Karo na Jeremy, asanteni sana. Genesis ni Luka, asante sana. Ni vizuri kuandika kama nilivyosema kwenye
Ujitambulishe vizuri.
yes, useme wewe ni nani na unasikiliza kutoka wapi, ili tuweze vile vile kutabua eneo lako. So ubaya unatoka kwa shetani. Ni sawa tu, lakini even from people ubaya unaweza toka from there. Na kwa hivyo sasa tuweze kupata kibao kimoja, labda lo, kumbe ni wewe shetani, labda stanza moja, alafu tukirudi sasa tuweze kusoma harafa, alafu tunaweza fungulia simu yetu kama kuna mtu ana swali ili tuweze kutamatisha.
Tumbo lakini si tumbo. Lo, kumbe ni wewe shetani, umeniletea matatizo yote haya. Ondoka kwangu haraka, kwa jina la Yesu, ondoka kwangu. Lo, kumbe ni wewe shetani, ulisababisha nikamsahau Mungu. Ondoka kwangu haraka, kwa jina la Yesu, ondoka kwangu. Nimevunja mkataba na wewe, nasema ondoka, nasema namkaribisha Yesu
Bila shaka kibao kizuri sana cha Je, kumbe niwe shetani. Ulinifanya nikafanya haya, ondoka kwangu kabisa. Na kama basi tumeona hata malaika walianguka, even you can fall, but please, when you fall, wake up and move on. Kwa hivyo labda tuweze kuanza kusoma harafa kutoka labda Facebook tusikie.
Naam. Naam, bila shaka nikiangalia upande wa Facebook wapo wengi ambao wameweza kushiriki ama kuparticipate.
Yeah.
Naam. Aha.
Tunawashukuru sana sana sana.
Naam, naona kuna wengi hapa. Aha, japo ina load kidogo. Na pengine nianzie na WhatsApp.
Yeah.
Okay. I say hi to Father PK. A nice program and good explanation.
Asante sana.
Keep up the great job.
Asante sana.
Shikundere.
Asante.
Asante sana Shiko, aliweza kututembelea hapa.
Shiko, asante. Hey.
Naam.
Ah.
Bila shaka asante sana Shiko.
Okay.
God bless you. Good morning Katekista Mkuu, Padre PK na Subanis.
Asante.
Kwanza Padre PK, pokea rambirambi kwa kumpoteza mmoja wenu Padre Augustine Kariuki.
Yeah.
Nilimjua nikiwa mwanafunzi kule Queen of Apostles. May the good Lord welcome him into his eternal rest.
Asante. Ni padre mkongwe, alipata upadrisho tarehe 4 mwezi wa 7 1976.
Naam.
So he was 47 years in priesthood, na tutaweza kumzika Monday ijayo pale katika cemetery yetu ya jimbo St.
Naam. 31st. Naam.
Mary's Msongari.
Songari.
Na kwa hivyo tunaipa familia yao pole, na vile vile askofu na sisi mapadre wote na Wakristo wote wa Ting'ang'a Parish na parish zote ambazo amefanya kazi.
Naam.
Apumzike kwa amani. Amina.
Amina. Amesema kwamba the fall of man is documented in Genesis chapter 3.
Very well, asante sana.
Edward Ochieng, Our Lady of Visitation, Makadara. Thank you so much, Edward Ochieng. Esther Mala anasema yuko ndani, mafunzo mazuri sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Father PK na Subanis, it is Genesis chapter 3 hapo 1 to 13. If not correct, niko tuned sana kujua lile ambalo sijafahamu. Shiko wa Kiambu.
Asante. Asante Shiko. Asante.
Asante sana Shiko. Morning, ni Jerry Jeff from Limuru. The fall of man is found in the book of Genesis chapter 13.
Not 13 but 3.
Chapter 3. All right.
Yeah.
Nashukuru sana Padre kwa mafunzo mazuri. Ni Joseph nikiwa Saudi Arabia.
Asante sana.
Thank you so much.
Yes.
Good morning all. Asante sana kwa mafunzo mazuri kutoka kwa Father wetu, Father PK. Haya mafunzo yananipa baraka sana. Ni Mary Mweni nikiwa Upper Hill.
Asante. Asante. Ah.
All right.
Mary Mweni, ubarikiwe zaidi.
So, good morning Padre PK. Mafunzo mema nafuatilia kabisa nikiwa hapa Shags Kamirithu. Sister Pauline.
Ah, salimiana sana huko karibu na kwetu.
Aha, kuna swali hapa. Nauliza, by the way Father, after COVID ile holy water kwa mlango ya kanisa inarudishwa lini kindly?
Okay, tuta gojea kutoka kwa maaskofu wetu watuambie.
Naam. Naam. Okay.
Kwa hivyo tugoje mpaka tusikilize na tuambiwe.
Naam.
Na kwa hivyo let us not be kwa sababu bado unajua COVID bado haijaisha kabisa, though Mungu ni mwema, inaendelea kuisha.
Naam.
Kwa hivyo ushauri wa askofu wetu ama maaskofu wetu wakisema sawa, lakini of course we now ask, you can also get your water blessed na unaweka yako.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Pale nyumbani.
Yes.
Naam. Asante sana Sister Pauline from Limuru.
Asante.
Morning Radio Maria, ningependa kuwasalimu nyote, salimia padri sana na Mungu aendelee kumwongoza.
Asante, nimesalimika.
Ni Diana kutoka Witeithie.
Asante, keep praying for me.
Naam. Ave Maria Power Father PK.
Asante.
Nashukuru kwa mafunzo mazuri hayo, ubarikiwe zaidi.
Nimeshukuru.
Fabiola Wadhi River. Na upande mwingine wa Facebook page, Judy Kamau anasema yuko ndani.
Yeah. Asante.
Paul Otieno, simama na mimi Bwana katika udhaifu wangu.
Yeah.
Kandi Kandi, asante sana. Irene Emma, good morning Father, be blessed.
Asante.
Lucy Kamau, naye Daniel Kariuki. Na vile vile Rosemary Mwaura Salimia.
Asante.
Vera Rose, good morning Father PK, listening to you. Thanks for the teachings.
Asante sana.
Aha, akiwa wapi? Alright, asante sana Rose. Elizabeth Ngecha, nakuona live from Makadara.
Asante sana, salimiana sana OLV.
Alright, Moses Baraza ni Moses Baraza following from Makongeni Jogoo Road.
Yeah. Asante sana.
Kumbe tunapodanganya tunakuwa watoto wa Ibilisi.
Kabisa.
Basi Ibilisi yuko na watoto wengi kwa sababu
Yes, kwa sababu tumesikia ni baba wa uongo. Sasa kwa hivyo unakuwa mtoto wake. Yeah.
Asante sana Moses Baraza anasema kwamba Mungu aturehemu sisi sote.
Asante.
Emi Nyayala watching from Kisumu, really enriching or real
Okay. Kisumu Dala, salimiana sana.
pacho. Real enriching teachings. Thank you so much Nyayala.
Kabisa.
Patricia Peter following hapa industrial area, tuko ndani. Kageni Frida following from Uthiru, Christ the King Mudhua Prayer House.
Yes. Asante sana.
Naye vile vile Elizabeth Kiseki, Eric Awole, na vile vile nani hapa? Rosemary Mwaura, Mungu atusaidie kuepuka dhambi.
Kabisa.
Rosemary from Thika.
Yeah.
Mary Wanjiku Ndere, tuned always, nice program. Kingston Megalin, okay, anauliza kwamba anasema kwamba Family Day ni 20th August.
Hapana, ni 12th, tarehe 12.
Okay, 12th.
Yeah, Family Day ya diocese, that is.
No. All right.
Ni Saturday 12th August.
August. All right.
Pale St. Mary's Msongari.
Kingston Megalin, natumai umebariki, umejibiwa. Anasema kwamba fall of man is Genesis chapter 3.
Yeah, kabisa.
Asante sana. Anasema kwamba tumwad kwa group. Okay, tutawasiliana. Blessed Flow.
My sister.
Sema nikusalimie sana.
Asante. Nimesalimika sana sister yangu.
Esther Wamala, I've really been blessed by the teachings. Be blessed too.
Asante sana. Nashukuru.
Aha, okay, natumai upande mwingine Sister Pauline amesema asante sana kwa majibu yako.
Asante.
Labda tukiangalia upande mwingine wa short code SMS. Naam.
Tumsifu Yesu Kristo. Now blessed to have Radio Maria and Father PK is the director. I'm very blessed. Joseph Richo Mudhuri. Asante sana my brother. Keep praying for me. It's never simple. Good morning. Good morning, Father PK. I'm so blessed. A good job. Be blessed. Susan from Kayole Totobora. Asante sana, Suzy. Father, I've got private information. Nimechukua namba yako, tutawasiliana. Na tumsifu Yesu Kristo. Mafunzo mazuri sana na maelimisho bora. Stephen Motuko from the Dora. Asante sana. Father, I need to share tomorrow in devotion, but I'm blank. Could you help me? Caleb. Devotion aina gani? I'll take your number then. Of course, I'll talk to you. Nisikie ni wapi hivi it is preaching. Sawa. Yes. Father, mafunzo yako yamenielimisha huko Kasarani. Asante sana, tunashukuru ni sana na vile vile kusema pole ni sana kwa sababu Father alikuwa hapo. Hapo alikuwa hapo. Father Augustine Kariuki. That was the last parish that he worked. So Genesis 3, 1 to 13, Chris Motuko from Nyashafa Thika. Thank you very much. Apigwe makofi sana. So Grace Kifutu, St. Vincent Pallotti, The Great Market. Thank you for good lesson. Request song, Kamiti Prison. Asante sana na tunashukuru. Esther, nashukuru kwa mafunzo mazuri. The Fall of Man, we find it in the book of Genesis, of course, chapter 3, verse 1 to 13. Kwa hivyo nashukuru ni sana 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 kwa sababu ya ujumbe wenu na kujibu vizuri. Sijui kama kuna ujumbe mwingine.
Na bila shaka pole sana Father PK kwa kumpoteza Father mwenzako, lakini ujue kwamba mwendo bado hujamaliza. Ni Chebet Mbone kutoka Nairobi Kasarani.
Chebet, asante sana Kongo imesing.
Naam. Ni hayo tu kwa sasa. Kuna wengine hapa. Morning Father PK, Jen from Industrial Area following mafunzo mazuri sana.
Okay.
Nimechange kiimani. Be blessed.
Yeah.
Naam.
Asante sana. Tunapenda watu hivyo wakiwa wana change. Na kwa hivyo nachukua fursa hii kusema asante sana, asante sana, sana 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 kwa kuweza kuandamana nasi. Watu wa Facebook, thank you so much. I know you can see me on Radio Maria Kenya dash Nairobi, and thank you so much even kwa short SMSs na ujumbe wenu. Kwa Wale ambao tumekuwa pamoja na wenye bado hawakusema kama tulikuwa pamoja, thank you, thank you very much. Kumbukeni tunatamatisha wakati wetu wa marathon mwezi huu, na kwa hivyo tunazidi kuomba ufadhili wenu kupitia kwa paybill yetu 320015, 320015, account name your beautiful name. Tunashukuru sana, na mimi kama mkurugenzi nasema asante sana kwa kuzidi kushikilia redio yetu. Thank you very much, thank you very much. As through the intercession of St. James the Great that we celebrate today, may all your heart's desires come true. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kushukuru sana Sbanese sana, thank you very much. May the good Lord be with you, keep you and always do good kama kawaida.
Asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye tumaini, asubuhi yenye tabasamu, tulipouona wokovu wa Bwana. Asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye tumaini, asubuhi yenye tabasamu, tulipouona wokovu wa Bwana. Tuna amani mioyoni mwetu, tuna furaha ndani ya roho, na kwa pamoja sote twasema tumemuona Yesu gerezani. Tuna amani mioyoni mwetu, tuna furaha ndani ya roho, na kwa pamoja sote twasema tumemuona Yesu gerezani.